Ninataka tu kuombea mtoto alafu nimpe mnenaji wakati mzuri. Tuko na dada yetu Clarice, ametembea kanisani. Alikuwa ni msichana hapa ndani na baadaye akapata mume na sasa yuko kwake, na mtoto aliombewa katikati ya wiki. Sasa nataka nimweke wakfu kwa Kristo mbele za watu. Kuna sehemu ya kukiri na sehemu ya kuamini. Sehemu ya kukiri ni watu wakuone unasema, si ndio? Hata ukiokoka, sehemu ya kukiri ni kwamba jamani, yeye nimeokoka. Sasa ile haya inakuondoka na unakuwa umeokoka. Lakini ukiokoka kisiri, ni rahisi kurudia tabia zile zile mbaya, si ni sawa? Unapokiri mbele za watu na kumwamini. Hivi leo tunaenda kumweka mtoto wakfu mbele ya Kristo, watu wakiwa wanaona, sio usiku, sio gizani, si ni sawa? Kwa hiyo anawekwa wakfu, tunamuombea na tunamuweka wakfu. Mlete mtoto tukapate kufanya sehemu hiyo, alafu nimlete mnenaji wetu wa leo. Mimi nitakuwa tu mwisho nikiongea mambo ya familia zetu, mambo ya maisha yetu kwa kifupi tu, alafu tutakuwa tumemaliza ibada. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Naomba msamaha, naomba samahani kwa kanisa kwa sababu sikuwa nimewaambia hili jambo mapema, na huwa tunabeba zawadi, tunatoa kitu. Kwa hiyo kwa kile uko nacho kwa saa hii, toa hiyo hiyo. Ni mimi mchungaji ndio nilighafilika, ninakubali, sawa. Kwa hiyo kama uko na kitu cha kumpa mtoto, baadaye nafasi itakuwepo, si ni sawa? Alafu utapeana kwa mama mtoto, na ametembea yule ndiye baba mtoto. Oh, ni shemegi yako? Okay, sawa. Kwa hivyo shemegi, tulia tu, hakuna kazi yako. Shemegi tulia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaomba msamaha kanisa, jamani, jipige pige, na mimi pia nitajipiga piga, tupate kitu tuweze. Wasemaje Nzae? Mzee.
Wewe tunasema ni mtoto mdogo, anaambiwa siku hizi hakuna wadogo.
Oh. Haleluya. Kuanzia 15 akipewa nafasi anaweka mimba tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitanukuu tu vitabu, hatutasoma, nitanukuu tu vitabu. Samueli wa kwanza ukianza 1 ukisoma mpaka 19, 20, na baada ya Samueli kuzaliwa, mamake ambaye ni Ana alimchukua akampeleka hekaluni, akamweka hekaluni awekwe wakfu na akae hekaluni. Kukaa hekaluni sio kumaanisha alikuwa anaishi hekaluni. Je, mtoto anayenyonyeshwa anaweza kuachwa na mchungaji? Hapana. Kukaa hekaluni ni kwamba amepeanwa mikononi mwa Kristo katika maisha yake, si ni sawa? Watu wengi wakisoma wanaweza fikiria yule mtoto alibaki pale hekaluni. Kama ni wa kunyonya, nani atamnyonyesha? Lakini kukaa hekaluni ni kwamba sasa amepeanwa kwa Bwana. Na walienda na Elkana na wakabeba zawadi zao wakienda kumpa aliyekuwa pale ambaye ni Eli, si ni sawa? Kuhani Eli akawaweka wakfu mikononi mwa Bwana. Haleluya. Tukiangalia Matendo ya Mitume, sio Matendo ya Mitume ila Luka 2:36, kuna Ana binti Fanueli ambaye Yesu alipelekwa mikononi mwake na baadaye ikawa ni vizuri nabii wa kike. Ukisoma 2:21 inakwambia kwamba mtoto yule Yesu Kristo alipelekwa akawekwa wakfu mikononi mwa Bwana, na hiyo ndiyo tunaenda kufanya leo. Jamani, jitayarishe, alafu tutaomba. Nipe microphone ni huyu mama atuambie amepitia nini, na pia atuambie baba mtoto yuko wapi kwa sasa, na itakuwa vizuri. Karibu sana, karibu sana dada yetu. Maneno machache tu, maneno machache tu ya hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyumbani makosa yangu pia ilikuwa hapo, sikurudi kanisani. Sasa naomba msamaha pia kwa hilo, muweze kunisamea. Alafu ya pili pia nakupatia tu shukrani kwa sababu nimekuwa nikisimama nami kwa kila changamoto. Kwenye maisha kuna changamoto kweli, lakini nashukuru tu kwa kila kitu nimekuwa mkinifanyia. Alafu ya mwisho kwa mimi na nimeoleka na Muislamu.
Haleluya.
Nimeoleka na Muislamu. Sasa ni hayo tu machache.
Haleluya. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila atakayekubali asiangamie, bali apate uzima wa milele. Mstari wa 17 inasema hivi, Yohana 3:17 inasema hivi, Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje ahukumu ulimwengu, bali alimtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe kwa yeye. Haleluya! Muislamu ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Sisi hatuhukumu. Yeye mwenyewe siku moja kupitia kwa matendo yako mema ataweza kubadilika. Ninakwambia wewe uwe na matendo mema yanayokupendeza nani? Kristo. Wewe tu ndio uamue ni Kristo kwa matendo mema. Sasa kwa hayo matendo mema, yule jamaa pale nyumbani ataona, mke wangu na huyu Yesu wako sawa. Kama ni kuongea, unamuita my darling, my honey, my star. Wakati mwingine amekuja amechoka, namwambia mzee, lala nikukando, na mkanda kanda mgongo na mbavu. Unachemsha chai, inaitwa chai ya nini? Chai ya mdalasini na nini? Mdalasini. Yaani chai na harufu ya nyoka ndani. Haleluya. Chai, unajua unasikia hizo harufu hizo? My darling. Ni wangapi wanaita waume zao mpenzi wangu wataka kula nini leo? Yaani ni wachache sana. My love, my darling, unataka kula nini leo?
Nini leo?
Nyinyi wamama mngejua hiyo. Darling azingeisha. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na matendo mazuri kwa yule mzee, si sawa? Mambo na pesa unatumia tu vizuri, akikuachia 500 imalize mwezi. Jamani. Hiyo mmekataa hiyo. Hiyo. Okay, sawa. Sawa mama hapo. Haya sawa. Mtoto anaitwa nani? Ikra. Okay, haina shida. Watu wote ni wa Yesu, si sawa? Shetani hajaumba, dini haijaumba. Hata jina liwe vipi, jina sio kitu. Tuna dada Fatuma hapa na ameokoka. Kuna mtu anamhukumu? Hakuna. Anaitwa Fatuma Omar Waziri na ameokoka na anamtumikia ye. Ikra ni sawa kabisa, lakini tunapomuombea mambo mengi yatatendeka. Haleluya. Sasa nataka utamke jambo juu ya mtoto anaitwa Ikra. Tamka tu Ikra. Baba, asante kwa siku ya leo. Mtoto huyu tunamleta mikononi mwako Baba. Watu hufanya mengi katika mizimu yao, lakini wewe umesema mtoto huyu awe mikononi mwako Baba. Nguvu zako daima ni ngome imara. Tunaomba mtoto huyu akapate ulinzi wako tunapoenda kumweka mikononi mwako Yesu. Baba, usimgeuzie sura, bali ukazidi kumlinda na kumtakasa, maana uwezo wako ni mkuu. Tunatamka kwa pamoja, watu hufanya vituko, watu hufanya mambo yao ya siri, wengine huenda mizimuni, lakini huyu dada amemleta mtoto ili tumuombee kwa jina lako, ili apate kukua akiwa mikononi mwako Yesu. Sikia sauti hizi zinazokuita kwa wakati huu, ukatende maajabu katika maisha ya mtoto huyu. Asante Yesu, wewe ni mwema siku zote. Haleluya. Baba, nimeweka mkono huu juu ya malaika huyu, mtoto huyu Hakuna analoelewa kwa sasa, maana hana fahamu zake za kamili, ila usaidizi wote unatoka kwako Yesu.
Yes. Ya Baba.
Namweka wakfu mikononi mwako. Mtoto huyu anapokuwa, wacha tabia zake zikawe za kwako, wacha akawe mtumishi wako siku zijazo. Njama zozote za shetani, za magonjwa, za vita, Baba, ninazikemea, ninazikemea, ninakataa, ninasambaratisha katika O Yesu. Watu hupeleka watoto wao kwa mizimu, wengine kwa waganga, wengine kwa wachawi, wengine wanapandishwa hata juu ya chui wakimbie nao usiku wote, wengine juu ya kiboko watembee nao juu ya bahari siku zote. Lakini angalia, mama huyu hakufikiria hayo, amesema amlete kwako Yesu. Baba, tamalaki maisha ya mtoto huyu, tawala maisha ya mtoto huyu, wacha wema ukamlenge na mabaya yakaondoke. Kwa maombi haya kama mtumishi wako, mtoto huyu magonjwa yasimuandame. Baba, bariki baba yake na mama yake wanapotoka kwenda kutafuta, wacha wapate pesa za maziwa ni kwa ajili ya mtoto huyu. Wacha wasikose chakula Baba, wasikose chochote na nguo za mtoto huyu, maana yuko mikononi mwako na wewe ndiyo mwenye baraka zote. Fungulia neema ndani ya nyumba yao Baba, maisha yao yakawe mema, ili wakapate kumlea mtoto huyu katika maadili mema. Asante Yesu, asante Baba, mtoto huyu yuko mikononi mwako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Asante sana Bwana. Asante sana. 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 Nileteni kikapu na kiti. Lete sadaka yako hapa. Amen. Haleluya, asante. Barikiwa sana. Angalia kikapu kizuri. Jamani, kila mmoja ajipige pige, hata mimi naangalia angalia huku. Kila mmoja ajiguseguse. Naomba bahasha moja. Naomba bahasha moja iko hapa, maana ninaenda kutoa ma 100 na ma thousands. Kwa hivyo iwe ni siri, mkono wa kushoto usijue, si ni sawa? Yani mwaningoja mimi nitoe ndio mtoe. Amina. Haya, karibuni, karibuni. Tutembee wazee, tutembee wazee, tutembee kwa asante ya mtoto. Kile ulicho nacho italeta baraka kwa mtoto huyu. Toa tu kwa moyo mmoja. Haya, hapo katikati tutembee hapo, tutembee hapo tukija. Haya, wamama, wamama tutembee, wazee mlio huko nyuma tutembee, tupate kumbariki mtoto. Unaweza kumsalimia na yote ikawa sawa. Haleluya. Mama, una waume wengi. Huyu tena ni haleluya. Chukua 07 kila mtu. Kama unataka namba ya simu, tafadhali sema tu. 07 anasema sasa hivi.
Achukue mic atangaze, kuna watu wanataka ndio.
Wacha atangaze ili tupate. Jamani.
Namba ya M-Pesa ni 01. Kuna wenye wanaandika 01 42 16 57 69. Wacha nirudie. 01 42 16 57 69.
Haleluya.
Nafikiri mmeipata. Ukichukua namba kwa ajili ya M-Pesa ni ilie saa hiyo hiyo, si hata unaenda nyumbani nayo. Saa hii tuma. Haleluya. Dada, simu zitalia sasa hivi, zisipolia haleluya, simu nizilie sasa hivi. Haleluya. Selina mwenyewe pale anagusa pale, simu ilie hapo. Haleluya, haleluya. Nafikiri tuko sawa. Tusimame tu kidogo wakati tunaenda kuimba nyimbo moja kwa ajili ya Ikra. Sina anaitwa Ikra.
Ikra.
Ikra. Jamani, tupigie nyimbo moja Ikra atembee kanisani. Ikra atembezwe hapa kanisani. Haleluya. Mama Pastor, chukua hiyo nafasi leo. Beba Ikra ukipeana watu. Beba Ikra ukipeana watu. Tafadhali tupigie nyimbo moja. Okay, sawa. Tupigie nyimbo moja tafadhali ili tumtembeze Ikra ndani ya kanisa. Ni asante kwa Yesu. Aya, tuanze, tuanze, tuanze.
Haleluya. Asante Yesu.
Piga makofi kwa Yesu. Nyuso zako ziwe na furaha, maana mtoto ni baraka ameingia mahali hapa.
Yesu ishie na kutawala.
Baba.
Tunazidi kuinua jina lako tukisema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya matoleo. Wanao wamepapasa mifuko yao wakatoa, ni kwa ajili ya mtoto Akra Yesu. Wacha Yesu anapoenda kutumia, ukawaongoza ukawalinde, mfalme wa falme, waliotoa wazidishie zaidi na zaidi, ukazidi kufungua kila milango zote zilizokuwa zimefungwa na mwovu shetani kupitia sadaka hii. Ninasema ni asante, maana umwema na hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unaenda kutenda kama mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Haleluya.